Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna. Tunaingia leo kitabu thalith, yani thalithan, kitabu zaka, sehemu ya tatu ambayo tunazungumzia kitabu zaka. Katika mlango huu tuna milango sita, yani ndani ya kitabu zaka tuna milango sita. Mlango wa mwanzo fi muqaddimati zaka, tutaangalia kuhusiana na utangulizi wa zaka, yani hapa itakuwa maana kwa ujumla na hukumu. Lakini mlango wa pili zakatu dhahabi wal fidda, zaka ya fedha na dhahabu. Mlango wa tatu zakatu al-kharij min al-ardi, zaka ya mapato yanatokana na ardhi, mapato yanatokana na ardhi kwa maana ya kilimo na mimea mingineyo. Na albabu rabi tutazungumzia zakatu bahimatul an'am, zaka inayohusiana na wanyama ambao ni bahima. Na albabu alkhamis zakatul fitri, na albabu sadis ahlu zaka, wanaostahiki katika zaka. Kwa hivyo tukianza na albabu alawwal, mlango wa mwanzo, fi muqaddimati zaka, kuhusiana na utangulizi wa zaka. Wa fihi masail, ndani ya mlango huu kuna masail mengi tu ambayo tutayatazama kuhusiana na mlango huu. Anasema almasalatu alula, masala ya mwanzo kabisa, fi taarifi zaka, kuhusiana na maana ya zaka. Fi taarifi zaka, kuhusiana na maana ya zaka.
Anasema az-zaka fi lugha, zaka katika maana ya kilugha, yani kwa maana lugha ya Kiarabu, na ndio asili ya neno lenyewe, lina maana gani? Huwa annamau, ni kukua wa ziada na kuongezeka, ukuaji na kuzidi au kuwa na ziada juu. Yuqalu, husemwa katika lugha, zaka azaru idha nama, mmea umezaka, kwa maana yake utakapokuwa, utakapoota, umechomozwa kaota. Sasa zaka azaru, kwa hiyo annama kule kuchomoza au kukua, kutokeza. Lakini pia kuna maana ya ziada, utakapotokeza utaongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo Kiarabu anasema zaka azaru, mmea umeshachomoza, ushachomoza, maana yake ushatokeza, ushachipua. Kwa hiyo kilugha maana yake ni kule kuchipua na kuzidi. Wa shar'an, zaka kisheria ni nini? Ni ibaratun an haqqin yajibu fil mali, ina maana ya haki maalum, yajibu fil mali, ambayo ni wajibu katika mali, alladhi, mali ambayo balagha nisaban muayyana, iliyofikia kiwango maalum, bishuruti makhsusa, kwa sharti maalum. Zaka shar'an ibaratun an haqqin, ina maana ya haki maalum, yajibu fil mali, ambayo ni wajibu katika mali, alladhi, mali ambayo balagha nisaban, iliyofikia kiwango muayyana maalum ambacho kilichokusudiwa, kiwango maalum ambacho kimekusudiwa, bishurutin makhsusa, kwa sharti maalum ambazo zipo zimewekwa mujibu wa sheria. Litaifatin makhsusa, lakini pia itakwenda kwa watu maalum, kundi la watu maalum. Wa hiya taharatun, wa hiya tuhuratun lilabdi, zaka ni tahara kwa mja. Hiya tuhura lilabdi, zaka ni tahara kwa mja. Wa tazkiyatu linafsihi, na ni utakaso wa nafsi yake. Qala taala, Allah mtukufu anasema, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao zaka. Sadaka kwa maana ya zaka hapa, tutahiruhum, hii mali ambayo utaichukua kwa maana zaka hii itawasafisha. Watuzakihim, na kuwatakasa. Watuzakihim biha, na itawatakasa kwa kuitoa hiyo zaka. Kwa hiyo zaka hiya tuhuratu lilabdi, ni utakaso, ni usafisho, inamsafisha, inamtoharisha mja. Watazkiyatu linafsihi, naye pia inamtakasa na ni utakaso wa nafsi yake mja. Kauli tukufu ya Allah, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim biha wa salli alayhim, na watakie dua watakapotoa. Inna salataka sakanun lahum, hakika dua zako kwa wao ni utulivu. Hakika. Wa hiya sababun min asbabi ishaati al-ulfa, na zaka ni sababu miongoni mwa sababu zinazopelekea kuenea na kupatikana al-ulfa. Ulfa, umoja, ukaribu, mapenzi. Zaka ina sifa hiyo. Walmahabba, na pia kupatikana mapenzi. Hiya sababun, zaka ni sababu min asbabi ishaati al-ulfa, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kupatikana umoja wa kweli, ushirikiano wa kweli. Walmahabba, na mapenzi. Watakaful baina afradi almujtamai almuslim, na kusaidiana baina ya jamii ya Kiislamu. Watakaful baina afradi almujtamai almuslim, na kusaidiana baina ya jamii ya Kiislamu. Inapelekea takaful, kusaidiana, kuwezeshana baina afradi almujtamai almuslim, baina ya mtu mmoja mmoja katika jamii ya Kiislamu. Hii ndo zaka, na huu ndo umuhimu wa zaka katika Uislamu. Ukiambia Muislamu, hebu tueleze zaka ina nafasi gani katika Uislamu? Mwambie zaka na sadaka, vitu hivi vina nafasi gani katika Uislamu? Moja, mpe jawabu. Kwanza ni nguzo ya tatu katika nguzo za Kiislamu baada ya shahada, sala, zaka. Pili ni amri, ni amri ya Allah tabaraka wa taala, aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala na toeni zaka. Lakini pia utoaji wa zaka na sadaka ni utambulisho rasmi ambao Allah ameuweka wanajamii wenyewe wajuane kwamba huyu kweli ni Muislamu wa kweli, huyu ana ucha Mungu. Ujulisho wa ucha Mungu wa mtu, zaka imechukua nafasi hiyo kuonesha kwamba huyu jamani mcha Mungu. Kutoa ni jambo zito, lakini likimpata mtu mcha Mungu si zito, kwa sababu anajua hajatupa, amewekeza, na sehemu aliyoweka ni sehemu madhubuti na inapelekea kuzidi. Na ameweka, lakini ziada itaendelea kupatikana baada ya yeye kuwekeza. Hizi nguzo tatu Allah tabaraka wa taala amezionyesha katika aya hii moja: shahada, sala na zaka. Allah anasema Suratul Bakara aya nambari 3, alipoanza katika aya nambari 1, Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam mim, aya ya kwanza hiyo. Aya pili, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, aya namba 2. Aya namba 3 sasa pana shereheshwa nani wacha Mungu, hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi, wanaamini ghaibu, wasichokiona. Wamesema ashhadu an la ilaha illa Allah, hawajamuona kwa macho, na yote ambayo ameahidi huyu Allah, ikiwa ni taarifa, ikiwa ni amri, basi agizo wao wanatekeleza. Wamelifahamu hekima yake, hawajajua, wanatekeleza. Kwa hiyo kwanza wamemwamini Allah wasiyemuona katika macho ya kawaida. Wayuqimuna sala, alafu wanasimamisha ibada ya sala, wanasimamisha kwa kuisali sala inavyotakiwa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, na vile ambavyo Allah amewaruzuku wanavitoa. Tazama, vimeunganishwa katika sehemu moja. Pia Allah alipokuwa anazungumzia watu waliofanikiwa katika ulimwengu wao huu, lakini akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa hao imeunganishwa sala na zaka ikawemo, kwa maana ya kutoa. Shahada ni kitu ambacho mtu anakiamini kwenye moyo wake. Sisi hatuwezi kujua kweli kaamini Allah, lakini anaposimamisha sala na akatoa Allah alichomruzuku, ni dalili kwamba huyu kweli naamini. Hawezi kutoa mtu bali anaifahamu uchungu wake, aitoe tu basi, aipoteze tu basi. Anaitoa anajua kwamba hapa alipoweka hajapoteza, ama anaitoa kwa njia nyingine sawa, kama ni ria au anatoa kwa sababu kuna badala, anategemea, anatoa ili mambo yake yaende sawa, kesi nyingine. Lakini yule ambaye hasa anatoa kinyume na hayo, huyu ni dalili kwamba huyu ni mcha Mungu, anamjua Mola wake. Allah aliposema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil lahwi mu'ridun walladhina lizakati fa'ilun. Kaingiza sala, kaja akasema zaka.
Katikati kaingiza laghu, kwa sababu hivi vitu ndio vinamfanya mtu ashindwe kusali kwa inavyotakiwa, anakosa khushui kwa sababu ya laghu, lakini laghu hiyo inamfanya mtu aache zaka kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Kuna watu wanatoa kweli kweli, lakini katika mambo ya nini? Ya laghu, yasiyo na faida yote, ila tu naye anategemea heshima ya watu, mambo yake yaende vizuri, anatoa. Lakini hasa awekeze kwa ajili ya Allah, badala yake ni malipo kwa Allah basi. Lakini isitoshe kwamba unapotoa hasa kwa ajili ya Allah, mbali na malipo ambayo Allah atakulipa yasiyomithilika, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Huwa khairan, ni bora zaidi na yenye malipo makubwa sana. Wama tuqaddimu li anfusikum, unachokitoa si kwa ajili ya mwingine, unaitolea nafsi yako mwenyewe. Hicho kitu utakuta mbele ya Allah ni bora zaidi. Kwa maana ipi? Kwamba kama wewe ulitoa shilingi 10,000 katika maisha yako, utakuta zaidi ya hiyo. Haitazami uchache, inatazama mtoaji ametoa kwa nini, kwa ikhlas. Na hapo ulikuwa ndio ukomo wake. Ikhlas yako ndio inaifanya malipo ya makubwa kweli kweli uliotoa wewe. Utakuta mbele Allah ni malipo makubwa, ziada yake haimithiliki tena, wewe mwenyewe utashangaa. Na ndio maana anayekufa anachooneshwa basi anatamani arudi duniani aje atoe, kwamba kumbe alifanya vile akafikia hatua hii, kwa nini asifanye zaidi ya vile? Kwa atatamani arejee duniani aje atoe akute zaidi ya vile. Waislamu katika kutoa tunatofautiana. Wako ambao wanatoa lakini mwisho wa siku nafsi inakuwa inamsuta, ulikuwa usitoe kama vile, utaishiwa kutoa kidogo tu, basi nishatoa. Kuna watu lawama, wana mazingira kama hayo. Na kuna watu mashallah bwana, yani yeye kutoa kwake ndo raha yake, daraja kubwa sana hiyo. Yani yeye kutoa ndo furaha yake, anapenda kutoa, anajisikia raha kutoa, akitoa furaha kubwa kweli kweli. Kuna watu baina baina, hawako huku sana wala kule sana, wako katika na kati. Tuko katika mazingira hayo. Ya Rabbi, tufikishe kwenye daraja ya mwisho kabisa katika utoaji. Ma indakum yanfadu ma indallahi baqi, ulichokuwa nacho wewe kinakwisha, lakini kilicho kwa Allah kifanya nini? Kisha kichi milele utakikuta. Ulichokiwekeza kwa ajili ya Allah usio na wasiwasi. Ndio maana ile jua hili katika dini hii hawakujali kuishiwa. Kina Musa bin Umairi walikuwa matajiri, lakini wanakufa hawana kitu. Ile nguo ya kumstiri yeye kumzikia inakosekana. Vyote katoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakina Uthman ibn Affan, wakina Bakari Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, maisha yao yote wameyatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata aliposema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alimin tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum, ameanza na mali kisha akasema nini? Nafsi zenu. Mtu mali inakuwa ngumu, lakini ukimwona mtu yuko tayari kutoa mali kwa ajili ya Allah, basi min alfaizina, Allah amzidishie na ajitahidi asije akarudi nyuma katika hilo. Almasala thania, hukumu zaka wa dalilu dhalika, hukumu ya zaka na dalili ya hilo. Hukumu zaka ina hukumu gani na dalili ya hukumu yake hiyo. Anasema az-zakatu faridhatun min faraidhi al-islam, zaka ni faradhi miongoni mwa faradhi za Uislamu. Wa ruknun min arkani al-khamsa, na ni nguzo miongoni mwa nguzo zake tano za Uislamu. Wa hiya ahamu arkani ba'da salah, na hii ni nguzo muhimu sana kuu baada ya sala. Shahada, sala inaifuata ni zaka, ni nguzo muhimu sana. Liqaulihi taala, kwa tamko lake tukufu Allah aliposema wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na toeni zaka. Uislamu katika mlango ambao ni muhimu sana katika maisha ya wanadamu kuujua vizuri, ambao wengi tumeukosa, basi ni mlango wa zaka na mlango unaofuata mbele kidogo masuala ya muamalati, biashara hizi. Milango hii muhimu sana, haisi sana watu kudili nayo.
Akishafika maudhui ya sala akamaliza khalas, lakini huku lakini katika milango muhimu kweli katika maisha ya wanadamu ya Muislamu basi ni haya. Na katika mihimili ambayo inasimamia jamii ya Kiislamu vyema, hata kuwa na dola ya Kiislamu ilikuwa makini na madhubuti, basi zaka na masuala ya muamalati muhimu kweli kweli. Allah anasema wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na toeni zaka. Aya zimeambatana, Bakara aya nambari 43. Wa qauluhu ta'ala, tamko lake Allah aliposema khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao, chukua zaka, tutahiruhum wa tuzakihim biha, itawataharisha wao na itawatakasa, na utawatakasa kwa hiyo zaka. Sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na tamko lake mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi aliposema bunya alislam ala khams, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Shahada an la ilaha illa Allah, kwanza ukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mjumbe wa Allah, wa iqamu sala, na simamishe sala, wa itau zaka, na utoe zaka, wa hajjul bait, na kuhiji katika nyumba tukufu, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapa ilipaswa ije somu kabla ya kuja hija. Somu ni nguzo ya nne katika mtiririko, ni nguzo ya nne. Wa qawluhu sallallahu fi wasiyati li Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu lamma ba'athahu ila al-Yaman, na tamko lake Mtume salama pale alipomuhusia au muagiza Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu alipomtuma kwenda Yaman kwa kazi maalum ya dawa, akasema ud'uhum ila shahada, kwanza walinganie kuamini kwamba la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, fa inhum ata'u lidhalika, ikiwa wao watatija jambo hilo, fa'alimuhum anna Allah iftarada alaihim khamsa salawati, wajulishe wafahamishe ya kwamba Allah tabaraka wa taala amewafaradhisha wao sala tano, fi kulli yawmin wa laila, kila usiku kwa usiku, mchana mmoja na usiku mmoja, kila usiku na mchana kafaradhishia sala kwa mara tano. Fa inhum ata'u lidhalika, ikiwa wao wametii jambo hilo, fa'alimuhum, wajulishe, watambulishe, waelimishe, anna Allah iftarada alaihim sadaqa fi amwalihim, Allah amewafaradhisha wao sadaqa katika mali yao, ni zaka katika mali yao. Tukhadh min aghniyaihim, inachukuliwa kwa matajiri wao, waturaddu ala fuqaraihim, na inarejeshwa kwa mafakiri. Waturaddu ni haki yao mafakiri. Wa anfiqu mimma ja'alakumullahu mustakhlifina fihi, toeni katika kile ambacho Allah nyinyi mlikuwa nacho, mmefanya na Allah ni mawakala tu, mmepewa dhamana, simamieni. Lakini sasa wapeni wastahiki katika jamii yenu, wanyonge ni haki yao, warejesheni. Allah kwa hekima hakutaka watu wote wamiliki mali kwa saizi moja, itakuwa tatizo. Kwa hekima yake kawapa wachache wakamate, lakini hawa wachache wawagegee na kuwapa na wezi wao, ikiwemo zaka na ikiwemo sadaka. Ndio maana katika aya yetu khudh min amwalihim, chukua katika mali yao, chukua katika mali yao. Nini achukue? Sadaqatan, kwa maana ya zaka, chukua zaka. Tutahiruhum, ima wewe Muhammad sema kwa dhamiri utawasafisha kuchukua hiyo, watuzakihim bia, na utawatakasa kwa hiyo zaka. Na hii ni tafsiri sahihi zaidi kwa sababu ya dhamiri watuzakihim biha, au tutahiruhum, hiyo mali kwa maana sadaka itawataharisha wao, watuzakihim bia, na wewe utawatakasa kwa kuchukua hiyo zaka. Almuhimu kwamba inaonyesha wazi kwamba zaka ina nafasi kubwa sana katika maisha ya mtu, lakini na jamii kwa ujumla. Ndio maana imekuja katika mazingira kama hayo, inachukuliwa kwa matajiri, wanarejeshewa mafakiri katika jamii. Wakati hadithi mutafaqun alayhi. Wakad ajmaa almuslimuna, wamekubaliana Waislamu fi jamii al-amsari, katika miji yote, katika maeneo yote ambayo Waislamu wapo, basi wamekubaliana ya kwamba ala wujubiha, kwamba zaka ni jambo la wajibu. Wattafaka sahaba, na masahaba wa pia walikubalia itifaki ya masahaba ala qatli mani'iha, kuwaua au kupambana na wale wote ambao wanakataa kutoa zaka.
Hilo lilikubalika ijmaa ya masahaba. Mwanzo walikuwa wengine hawakuelewa, lakini walifahamishwa wakaelewa, wote wakakubaliana na vita ikasimama dhidi ya wale wote wanakataa kutoa zaka. Fathabata bidhalika, imethibiti kwa jambo hilo fardhiyatu zaka, ufaradhi wa zaka, bil kitabi, kwenye kitabu yani Qur'ani, wa sunna, na katika sunna kama tulivyosema, wal ijma, na ijma. Sikia ijma maana hapa kwa mujibu wa sheria ijma sahaba, ijma makubaliano ya masahaba, lakini pia kuna ijma ya maulama ukiacha masahaba. Almas'ala thalitha, mas'ala ya tatu, hukumu man ankaraha, hukumu ya yule ambaye atakayepinga zaka, atakayekanusha zaka, ulazima wake kuto kutoa. Kuna mtu anapinga kwamba sio lazima, kuna mwingine anasema lazima, lakini hatoi kwa bakhili wake. Nini hukumu ya watu wa aina hiyo? Anasema man ankara ujuba zakati jahlan biha, atakayepinga wajibu wa zaka kwa kujingiwa na hiyo zaka, jahlan biha, kwa ujinga, kutojua zaka, umuhimu wa zaka, yani hajui hukumu ya zaka, hajui kwamba zaka ni wajibu. Wa kana mimman yajhal mithlahu dhalika, na ikawa miongoni mwa wanaojingiwa mfano wake katika jambo hilo, imma lihadathati ahadi bil islami, ama kwa sababu ya upya wake kwenye Uislamu, lihadathati ahadihi bil islam, kwa sababu ya upya wake katika Uislamu, upya wa kuingia katika Uislamu ndio kwanza, au likauni nashaa, au yeye huyu amekuwa nashaa bibadiatin, ameishi katika miji ya mbali, yuko mbali na mjini, baida anil amsari, yuko mbali na miji, yuko mbali huko. Urifa ujubuha, ambapo imejulikana wajibu wake, hajui. Walam yuhkam bikufrihi, hapahukumiwi kwamba jamani kafiri, lianahu ma'dhurun, kwa sababu yeye atakuwa ni madhuru kisheria. Wa in kana munkiruha musliman, na ikiwa anayepinga hiyo zaka ni Muislamu, nashian bibiladi islami, yeye amekuwa na ameishi katika miji ya Kiislamu vizuri, wa baina ahli ilmi, na ameishi baina ya watu wasomi maulama, fahuwa murtaddun tajiri alayhi ahkamu aridda, huyu atakuwa ameritadi. Kwa hiyo kwake zitapita zile hukumu za mtu aliyeritadi. Wayustatabu thalatha, na huyu atatakiwa arejee kwa Mungu, kwa Allah mara tatu, yani atanasiwa mara tatu, atapewa udhuru wa mara tatu kurejea kwa Mola wake. Wa fa intaba, ikiwa ametubia sawa, ila kutila, akikataa atauliwa. Lianna adillata wujubi zaka, kwa dalili za ulazima wa zaka dhahira fil kitabi wa sunna, ziko wazi kabisa kwenye Qur'ani na sunna, wa ijma'ul umma, na katika ijmaa ya umma ziko wazi kabisa. Fala takadu takhfa ala man hadha halatun haluhu, fala takadu takhfa ala man ala, fala takadu, na haikaribii, takhfa inafichikana, yani hali hii, hukumu hii, ala man hadha haluhu, ambaye yeye hii ndio hali yake, ambaye yule ambaye hii ndio hali yake, kwa maana kwamba yeye ameishi, amekuwa katika miji ya Kiislamu, ameishi na wanazuoni wa Kiislamu, kwa hiyo anajua vizuri sana mazingira kama hayo. Kwake yeye haikurubii kwamba inafichikana kwa yeye kujua mwenye hali kama hii hata siku moja. Fa idha jahadaha, pindipo atakapoipinga hiyo zaka, la yakunu illa litakdhibi alkitaba, hawi isipokuwa huyu amekanusha, amekipinga kitabu cha Allah wa sunna, na amepinga sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kufrihi bihima, na yeye atakuwa amekufuru kwa vitu viwili, amekufuru, amemkufuru Allah, amekufuru sunna. Kwa hiyo atakuwa ni kafiri iwapo haturejea baada ya kunasiwa. Kwa hiyo atahukumiwa hukumu za kwamba huyo ameritadi.
Huyo ameishi katika miji ya Kiislamu, anaipinga zaka, hana sababu na atapewa udhuru mara tatu, la basi huyu haiwezekani jambo hili likafichikana kwake, hataki, basi hukumu ya sheria itachukuliwa kwake, hataweza kuwasalimika kama alifanya Bakar Sidiki na masahaba wakati huo radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Almas'ala arabia, mas'ala ya nne, hukmu mani'iha bakhlan. Almas'alatu arabia, mas'ala ya nne, hukmu mani'iha bukhla, hukumu ya atakayezuia zaka kwa ubakhili. Nini hukumu anayezuia zaka kwa ubakhili wake tu? Man manaa adaa zakati bukhlan biha, yeyote atakayezuia kutoa zaka kwa ubakhili tu, kuifanya bakhili hiyo mali yake, maa itikadi biwujubia, pamoja na itikadi yake kwamba hata zaka ni wajibu, lakini yeye kwa ubakhili wake anashindwa kutoa, fahuwa athimun, yeye atakuwa ni asi, kwa maana anachuma madhambi, bimtinaihi, kwa kuzuia hiyo zaka, hiyo mali yake kutolewa zaka, wala yukhrijuhu dhalika anil islam, wala jambo hilo halimtoi katika Uislamu. Wala yukhrijuhu dhalika anil islam, wala hali hiyo haimtoi katika Uislamu, atakuwa ni mwenye kupata dhambi kwa kuzuia. Lianna zakata far'un min furu'i dini, zaka ni far'un min furu'i dini, tawi miongoni mwa matawi makuu ya dini. Zaka ni msingi miongoni mwa misingi mikuu ya dini. Falam yukfar tarikuhu bimujarradi tarkihi, hatokufurishwa mwenye kuacha kwa mjaradi wa kuacha tu. Likaulihi sallallahu an mani zaka, kwa kauli yake Mtume kuhusiana wale ambao wanazuia kutoa zaka. Thumma yara sabilahu, kisha ataona njia yake, imma ila aljanna, imma atakwenda peponi, wa imma ila nari, au ataelekea kuelekea motoni. Faliyadhu billahi min dhalika. Walau kana kafiran, ingelikuwa ni kafiri, lama kana lahu sabilu ila aljanna, isingetokezea kuwepo njia kwenda peponi. Kafiri haendi peponi bwana hata siku moja. Wa hadha tukhadh minhu zakatu qahran, huyu sasa ikiwa ni Islamic State, utawala ni wa Kiislamu, hivyo itachukua zaka kwa nguvu. Tukhadh minhu zakatu, itachukuliwa kwake zaka qahran, kwa nguvu, maa ta'zizi, iko ta'ziri, lakini kuna nukta mbili hapo. Maa ta'ziri, pamoja na kuchukuliwa. Ta'ziri ni hukumu ambayo anaachiwa kiongozi, haikupangwa na Allah moja kwa moja wala mtume wake. Kwa hiyo anaachiwa kiongozi, atakapona muafaka ataifanya, kama atatiwa jela siku tatu mbili au mwezi, au atawekea mgomo aina yote, yaani lote ambalo kiongozi atahisi kwamba muafaka, basi atafanyiwa. Kama ilivyokuwa wewe una skuli yako au madrasa, sasa hujawekewa hukumu moja kwa moja kutokana na ile tabia mtoto kutokuja au kufanya ukorofi akaharibu hicho akafanya nini, hasikia, basi unatumia taaziri. Taaziri maana utaweka adabu unaiona mwafaka. Kama ishi bakora mbili achezee au afagie, au bwana wewe utakaa juani au utasimama kwa muda mrefu mpaka dakika kadhaa. Hii ni taaziri ambayo anaachiwa muhusika katika ile atafanya kwa mujibu wa hali anavyoona kwa mazingira yale. Kwa hiyo huyu mali yake inachukuliwa kwa nguvu maa ta'zir. Hapa kushuka sheria maalum kwamba huyu asiyetoa kuchukua kwa nguvu apewe sheria gani? Kwa hiyo ta'ziri kwake itapita. Fa in qatala dunaha, ikiwa sasa baada ya kuchukua sisi kwa nguvu na kutaka kumwajibisha akapambana kwa kutetea hiyo mali yake, huyo kutila, huyo sasa naye atapigwa, maanake atauliwa naye, hata yakhdha li amri llahi taala, mpaka anyenyekee kwenye amri ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Wa yuaddi zaka, na atoe zaka, liqaulihi taala fa in tabu wa aqamu sala, ikiwa watatubia wanakasimamisha swala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, basi wacheni njiani, wacheni huwa huru. Ikiwa atafanya kama kinyume chake bado abanwe.
Wa kauluhu sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa nipambane na watu hata yashhadu, mpaka washuhudie wakubali kwamba la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu sala wa yutu zaka, fa idha fa'alu dhalika, wakifanya hayo, asamu minni dimaahum, watakuwa wamehifadhika kwa na damu zao, damu zao zitakuwa zimehifadhika, wa amwalahum, na kwenye mali zao, ila bihaki lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu kama ni zaka, sadaka na mengineyo. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao kwa Allah tabaraka wa taala. Hisabu ala Allah, kilichokuwa kwenye moyo kwamba jamaa ndiye au sie, hichi anaachiwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini dhahiri yake itafanywa hivyo. Waliqauli Abi Bakari Siddiqi, na tamko la Bakari Siddiqi radhiallahu ta'ala anhu aliposema, lau manauni anaqa kanu yuaddunaha ila rasulillah salama la qataltuhum alaiha. Kauli hii aliitoa Bakari Siddiqi radhiallahu ta'ala anhu ilipotokezea baadhi ya maswahaba kwenda naye kinyume katika muono wa kupambana wanaozuia kutoa zaka, hawataki kwamba hii si wajibu tena. Omar akiwa miongoni mwao, Abdullah ibn Abbas akiwa miongoni mwa hao. Kwa hivyo yeye akajenga hoja na mwisho wa siku akasema, lau manauni, na kwambeni hivi nyote kaeni pembeni, mimi ni na peke yangu na msomo huu, kama watanzuia mimi kuto kunipa anakan. Anakan, heshima na anaka ni mtoto wa mbuzi, ima kondoo au mbuzi, mtoto yule vogo yule huyo, wakanizuia mimi, kanu yuaduna, walikuwa wakimtoa huyo mtoto huyo, ila Rasulullah salama, walikuwa wakimpa mtume wakati wa uhai wake, leo kafa, mimi wakanizuia, la qataltuhum alaiha, mimi nitapambana nao kuhusiana na huyo mtoto wa mbuzi anaka huyo, sitoweza kuacha. Wal anaqu al untha min waladi al ma'z, ni mtoto wa mbuzi mwanamke, mtoto anaq, kwa singeweza kuacha. Ma lam tastakmil sana, huyo mtoto hajatimiza mwaka, ndo kwanza ana miezi kadhaa tu hajafika mwaka, basi huyo alikuwa akimtoa, mimi wakanizuia, nitapambana nao tu. Wakana ma'ahu fi ra'yi al-khulafa thalatha, na ilikuwa pamoja na yeye katika rai yake makhalifa watatu, yani kwa maana kwamba aliungwa mkono baadaye, Omar alimunga mkono, Uthmani na Ali radhiallahu ta'ala anhu walimunga mkono, wasairi sahaba na masahaba wengine waliobakia. Fakana dhalika ijma'an minhum, ikawa hiyo ndio ijmaa ya wao, ijmaa kutoka wao, liqitalihim, kwa kupambana nao. Ijma'an minhum, ijmaa kwa wao, ala qitali mani'i zaka, kuhusiana na kupambana na wale wote wanaozuia kutoa zaka. Wa mani'uha, na yeyote anayezuia kutoa zaka, bukhlan. Kuna watu sifa yao hawatoi zaka, halafu yaamuruna nasa bilbukhli, pia wanawahimiza watu wasitoe nini zaka. Wako watu aina hiyo, subhanallah, adhabu yake inakuwa marudufu hiyo. Yeye hatoi, alafu na mwingine anamshajisha asitoe, baada ya kumlingania yeye anamwambia asitoe. Hiyo ni hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo wamaniuha, anayezuia kutoa zaka, bukhlan, kwa ubakhili, yadkhulu tahta hadhihi nusus, ataingia chini ya dondoo hizi, ataingia chini ya dondoo hizi. Zipi? Wazi kwamba hatohukumiwa kwamba yeye ni kafiri, hakutoka kwenye Uislamu, lakini itabidi mali yake ichukuliwe kwa nguvu, akitaka staki, na akitaka kupambana tutapambana naye mpaka arudi katika amri ya Allah, na akifa basi yeye mwenyewe, kama alifanya Bakari Siddiq na maswahaba wote kwa ijmaa yao pamoja. Uislamu, tufike hapa leo katika mlango muhimu sana, tutaendelea tena katika darsa inayofuata. Ningeomba sana kwa leo, kama kuna masuala yanayohusiana na mlango wa zaka, naomba yastopishwe. Inshallah taala tusubiri katika darasa inayofuata. Baada ya kusoma haya nataka kusoma baadaye, ama yako nje ya maudhui sawa, lakini kwa zaka naomba yastopishwe kwa leo. Kawaida kufanya nini?
Tuombe dua katika dua zetu tunazoomba mwisho, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa habibana wa maulana. Hapa ni sahihi.
Liko jingine? Taibu. Shekhe anasema tuna tabia tunapoomba dua kumwomba Allah tunasema wa sallallahu ala rasul sallama wa maulana wa sayidina wa kadha wa habibana, na mwisho tunatia sifa zote hizi kwa mtume wetu Muhammad sallama. Je, hii ni sahihi? Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo yanaharakisha dua ya muumini kuomba, bali na kusoma Qur'ani, lakini pia kumsifu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaharakisha. Kwa hiyo tunachosema kwa mujibu wa Sunna, kile ambacho kimewekwa katika pahala maalum kwenye ibada maalum, basi huwezi kuingiza chako ukasema pengine Maulana au Saidina, kama walivyokuwa wengine katika tahiyatu kwenye sala wanasema Allahumma salli ala Saidina Muhammad wa ala Saidina Muhammad, wanakuja hivyo katika ile. Sasa pale moja kwa moja ukiangalia ile haikuja hivyo, la, ukiwa si katika eneo hilo kama hivyo wanavyosema omba dua na mwisho wa siku kaleta hivyo, au wewe mwenyewe hata kabla ya kuomba dua mwanzo kaleta hivyo na mwisho kaleta hivyo, si kosa. Umezidi kumpa sifa zake Mtume salama na kwa lengo la dua uliyoomba wewe ili kuisogeza zaidi, kwa sababu hapo huja khalifu, kwa sababu hujasema ile ambayo Mtume amefundisha kwenye ibada maalum, hapo ukaiongeza yako. Kwa hiyo hapo
Haina shaka pia neno Maulana.
Maulana haina maana moja unajua wewe. Maulana mtumwa wetu, Maulana bwana wetu, Maulana kiongozi wetu, yote na maana hiyo. Kwa hiyo Maulana haina maana moja. Maana usikasema Maulana kwa maana moja tu kwa Mola wetu, sawa, inaingia huko, lakini Maulana ina maana zaidi ya hizo. Sasa anakusudia nini? Kama anakusudia kwa maana kiongozi wetu, sayyidi wetu, ala basa. Kama anakusudia kwa Allah kupeleka pale, itakuwa kosa jingine. Lakini Maulana ina maana zaidi ya hiyo unayojua wewe. Tuko pamoja eh? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.